Fuo za bahari hasa kaunti za pwani zinapoendelea kuchafuliwa na utumizi mwingi wa plastiki, Taasisi ya Utafiti wa Bahari na Uvuvi umeshirikiana na kikundi cha Jigrow Coast Conservation na kikundi cha Mkoma Youth Boxing kusafisha mazingira ya ufuo wa Mkomani, eneo bunge la Nyali. Mkurugenzi msaidizi wa mawasiliano wa Taasisi ya Utafiti wa Bahari na Uvuvi Kenya, Ezekiel Gigambi, alisema kuwa kulingana na utafiti uliofanywa unaonyesha kwamba ufikiapo mwaka wa 2050 kutakuwa na taka nyingi kuliko samaki.
Bahari hakika inachafuka sana, na kama taasisi ya utafiti kuna utafiti uliofanyika, tunaona kwamba kufikia mwaka wa 2050 kutakuwa na taka nyingi baharini kuliko samaki, na ni hatari kubwa sana. Hizi taka zinapoingia kwenye bahari hujui zinaenda wapi. Bahari ndio mapafu ya ulimwengu, kwa sababu bahari huvuta hata ile hewa kaa na kusafisha mazingira.
Akiongeza kuwa wanasayansi wa Taasisi ya Utafiti wa Bahari na Uvuvi wameunda programu itwayo Taka Connection, azma ikiwa ni kuwaleta pamoja wakusanyaji wa taka na wamiliki wa viwanda vya kuchakata taka.
Katika KMFRI pia tumekuja na ile app ama tuseme ni programu ambayo inaitwa Taka Connect. Taka Connect ni programu iliyovumbuliwa na wanasayansi wetu, inaunganisha watu ambao wanazoa taka na watu ambao wananunua taka ili waende wakazinusurishe kwa maana ya recycling.
Mwanachama wa kikundi cha Jigrow Coast Conservation, Frederick Mwenda, alisema wanahitaji vifaa vya kusafisha fuo na vifaa vya kukusanya taka, huku akiwahimiza Taasisi ya Utafiti wa Bahari na Uvuvi kutoa elimu kwa wakazi wa pwani kuhusu fursa zilizopo katika bahari ambazo hazitumiki.
Tunapata changamoto pale, unapata sometimes unapata machupa zenye zimevunjika vunjika ziko baharini. Chenye tunatumia ni gloves kama hizi. Sasa unapata mtu amekatwa. Sasa ndio naomba haswa katika usaidizi wa hao donors, tukipata hizi gels kama hizi gloves, hand gloves, alafu na overalls na gumboots za kutusaidia katika hili jambo. Na pia naomba serikali ya county iweze kuweka mapipa ya kuweka takataka kila mahali katika bahari.
Eunice Cheruiyot, Undugu TV.